Watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Mungu alibariki neno lake.
Makambi mtaa wa Nazareti 2025. Naomba kwa kufungua ibada tusimame wote na wimbo namba 69. Mkutano tusimame na tuimbe kama watu wenye uhai, tuimbe kama watu tuliokuja katika sikukuu ya vibanda. Wimbo namba 69, praise team tuongoze.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nina amani nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Asante sana kwa masaa haya mengine, masaa ya makambi. Tunashukuru kwa fursa hii katika historia ya maisha yetu tukiwa hapa duniani. Tumekusanyika hapa kama wanawako za uchumi, za kibiashara, hata changamoto za kiroho pia, afya na magonjwa mbalimbali. Mwenyezi Mungu, hapa ndipo sehemu ambapo tunakutana kwa ajili ya kujichaji upya. Mwenyezi Mungu, tunaomba mkusanyiko huu ulioko mahala hapa, endelea kuupa kibali hata pale siku ya saba tutakapomaliza kambi hili katika mtaa wa Nazareti. Haya wanaoyanena maneno ya matumaini wanaotupatia na yakawe tumaini kweli kweli katika maisha yetu. Tumefundishwa tuendelee kusubiri.
Kusubiri si jambo jepesi, Mwenyezi Mungu, lina gharama na maumivu yake. Tunapokuwa tunaendelea kusubiri yale tunayoyaomba, endelea kumtuma Roho wako Mtakatifu akatutie uvumilivu na ujasiri katika maumivu ya kusubiri. Tunaamini tumekusanyika kwa imani na tunakuomba kwa imani, na kwa imani umekwisha kutujibu, na tumeomba haya tukiamini utayatenda. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen.
Nialike kwaya iliyoko zamu iweze kufika mbele wakati tunakwenda kwa utambulisho. Nipende kuwatambua waliotuhudumia. Aliyetusomea fungu la maandiko matakatifu, yeye ni mzee wa kanisa la Nazareth, anaitwa Zakaria Wanchoke, yeye pia ni daktari. Wapungia washiriki mikono. Aliyetuunganisha na mbingu kwa njia ya maombi, yeye ni mzee wa kanisa pia na pia ni meneja wa kambi, anaitwa Rajabu Jongo. Wapungie mkono washiriki. Atakayetulisha mkate wa uzima, yeye ni mchungaji Mlimi, atasimama na atazungumza nasi kadri Mungu alivyombariki. Na mimi mwenyekiti wa leo ni mzee wa kanisa wa Nazareth, naitwa Benjamin Ephraim. Makambi Nazareth 2025. Pastor, hao watu naona bado wana njaa. Mwambie jirani yako njaa kali nini? Kuna watu sauti hazitoki. Makambi Nazareth 2025. Angalau umeanza kuja. Mungu awabariki sana. Mara baada ya kwaya ya Nazareth, mchungaji wetu atasimama na tuwe tayari kula mkate wa uzima, ili hizo njaa tulizonazo kwa kiwango fulani zipungue. Mungu awabariki sana.